Yes, hello na karibu. Naitwa Dr. Ibrahim Chenza. Leo nataka tuangalie, nimegundua jambo moja ambalo nafikiri nahitaji nilitolee ufafanuzi na kuwaelekeza watu, ambalo ukilielewa hili haitakusumbua sana. Kuna wanachama wengi ambao wanajiunga leo hii na changamoto wanaokutana nayo, wengi wanashindwa kuuza bidhaa, na sio kushindwa tu kuuza bidhaa, kwa sababu ya kushindwa kujieleza kwa watu namna gani bidhaa zao zinafanya kazi, wanashindwa kupata wateja, wanakosa faida na pia PV wanakosa, utengenezaji wa PV, afu mwisho wa siku wanaona biashara ni ngumu. Nakuwa napata maswali mengi ya watu wananiuliza, hivi Ibra, ulifanya fanyaje wewe kipindi unaanza biashara? Kwa sababu wengi wanahisi labda niliruka tu kutoka upande mmoja nikaenda upande wa pili, lakini si kweli. Kuna hatua ambazo nilizipitia, ambazo hizo hatua ndizo ambazo zinasababisha uweze kuwa muuzaji mzuri, na zitakusaidia tu sio kuwa muuzaji, ila zitakusaidia ili uweze kupata pia hata faida. Cha kwanza ambacho nimegundua ni tatizo la watu wengi. Watu wengi hawataki kujifunza, hawataki kusoma, hawatengi muda wao. Yaani amejiunga biashara leo, anataka leo leo aanze kutengeneza faida, na anataka aende kwa skills zile zile ambazo hana ujuzi wowote. Shida inaanzia kwa mtu anayemuongoza katika biashara, hamuonyeshi nini anatakiwa afanye, lakini sio nini anatakiwa afanye tu, pia haelewi. Yeye anafika anapewa vitu fulani hivi hapa, najaribu kuonyesha vitu vyenyewe ambavyo anapewa, na anaaminishwa kwamba hivi vitu unatakiwa uvijue, wewe jifunzage tu, ukivielewa ndio hivyo hivyo utakuwa unawaambia watu. Kwa hiyo mtu anakuwa ni mvivu na yeye anakuwa ni mvivu, hajifundishi, hatengi muda kujifunza, na kwa sababu hatengi muda kujifunza anajikuta vitu vingi havijui, na kwa sababu vitu vingi anakuwa havijui, kwake inakuwa ni changamoto kuweza kuelewa nini cha kukifanya. Kuna tudude utu hapa tunakuwa tunatembea kwa utu hapa. Mtu anapewa vitu kama hivi, anaambiwa soma, asome ili aweze kuelewa. Cebrain huongeza mzunguko wa damu kwenda kwenye ubongo, huzuia kuchoka sana, kuuma kichwa, kupoteza kumbukumbu, ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu kwa wazee, hufanya mishipa midogo midogo kwenye moyo itulie, hivyo huzuia magonjwa ya moyo, huondoa tatizo la shinikizo, kupiga sijui kelele za matatizo ya masikio, kuzuia sijui seli za kwenye ubongo kufa na mishipa midogo midogo, hufanya sana mtu aliyechoka bila sababu, hasa kichwa kuuma sana bila sababu, wanafunzi kutumia kompyuta kwa muda mrefu. Sasa hivi ukiviangalia ni vidude fulani vidogo vidogo ambavyo wengi wanapenda sana kuvisoma na wanafikiri, wanachukulia rahisi rahisi kwamba ni rahisi nikisoma hivi haraka haraka tu naanza na viposti, na wengi wamekuwa wakipata oda. Sio kama oda hawapati, wanapata mtu anaona kabisa prostate, anakupigia simu, anakuuliza maswali, lakini akikuuliza maswali unakosa kuwa na majibu sahihi. Kwa hiyo unapokosa kuwa na majibu sahihi, unakuta linakuwa ni tatizo kubwa kwako, alafu unashindwa kuuza. Kwa hiyo mwisho wa siku unashindwa kukosa mteja, kwa sababu wateja wana tabia moja ambayo nafikiri nitaielezea baadaye kidogo, lakini nataka kwa dakika kama 10 tu utenge muda wako unisikilize, alafu utaelewa kwa nini, na itakusaidia ili kuweza kuwasaidia hata pia watu wengine ambao hili kwao limebadilika kuwa ni tatizo, ili liweze kuwasaidia waweze kuwasaidia watu wengi, na watakapowasaidia mtajikuta mmejenga timu za watu wanaokuwa wanaelewa, na baada ya kuelewa inakuwa ni rahisi kwao kuweza kutengeneza biashara ambayo ni nzuri. Kuna mambo kadhaa ambayo mtu anatakiwa ujue. Kwanza lazima ujue kwamba mafanikio yanahitaji mtu aliyejitoa na mtu mwenye kiu ya kufanikiwa. Lazima ujiulize unataka utengeneze faida shilingi ngapi? Kwa mfano, umekuja BF Suma ili faida unayoingiza kwa siku iwe shilingi ngapi? Kama kwa mfano labda mtu anataka kwa siku aingize shilingi 200,000. Chukulia mfano shilingi 200,000 za Kitanzania. Hizi ni shilingi. Mtu anataka kuingiza faida shilingi 200,000. Swali, umejiandaa vipi? Umejiandaa vipi ili uweze kuingiza hizo shilingi 200,000 kwa siku? Umejiandaaje? Maandalizi yako yamekuwaje? Kwa sababu swala sio shilingi 200,000. Swala, je, maandalizi yako yakoje ili upate shilingi 200,000? Okay, nikupe tu mfano mdogo kwa mtu ambaye ameamua kupata shilingi 200,000 kwa siku. Chukulia mfano kwamba umeamua kwamba mimi ninahitaji kuchagua bidhaa zangu nne tu ambazo nitakuwa nazisambaza. Bidhaa ya kwanza itakuwa ni labda ni Constirelax. Constirelax. Bidhaa ya pili ni Femicare, na bidhaa ya tatu labda ni Refined Yonzi, na labda bidhaa ya nne ni Anatic, na bidhaa ya tano ni prostate. Hizi ni bidhaa tano ambazo mtu labda umeamua wewe kuweza kuzipromote hizi bidhaa ili upate wateja na hizi bidhaa. Sasa katika hizi bidhaa zako ambazo kimsingi unataka uzitumie kuwaonyesha watu, na target yako ni kutengeneza shilingi 200,000 kwa mwezi, kuna vitu ambavyo unatakiwa upitie ili uweze kutengeneza tu. Haiji tu kama muujiza ikafika tu siku ukatengeneza 200,000. Kuna hatua ambazo unatakiwa wewe umezipitia. Wanasema hivi kwenye kitu chochote kile, input is equal to output. Kwa hiyo ili uweze kuingiza shilingi 200,000 lazima uwe na nyenzo zitakazokuwezesha kuweza kupata watu watakao kuweza kuingizia shilingi 200,000. Sasa ukija kuangalia nyenzo, swala sio nyenzo tu, kuna vitu ambavyo lazima uvipate. Kwanza lazima upate wateja, alafu pia upate order, wateja wafanye order, na ukishapata order uweze kutoa maelezo. Maelezo mfanye bargaining. Bargaining sijui inaandikwaje. Bargaining ni makubaliano, na katika hayo makubaliano mwisho wa siku ndipo ufike uuze. Sasa vyote hivi vinahitaji kitu fulani ambacho matokeo yake mwisho wa siku utapata kitu kinachoitwa PVs, utapata faida na pia utakuwa na furaha, kwa sababu mwisho wa siku ndicho kinachotakiwa kwenye biashara. Sasa kwa mtu tu aliyesoma tu vile vibonzo ambavyo hii inafanya hivi na hivi, kuuza ni mara nyingi hawezi. Lazima kwanza utenge muda vizuri wa kuweza kujifunza. Kwa mfano unataka uuze hizi bidhaa nne, hizi bidhaa tano, wewe unataka uwekeze kwenye hizo. Lazima utenge muda wa kuweza kujifunza vizuri kuhusu Constirelax. Ujifunze vizuri kuhusu bidhaa inaitwa nini? Constirelax. Ukishajifunza kuhusu Constirelax, kuna vitu ambavyo lazima uvijue kwenye kujifunza hii Constirelax. Jambo la kwanza ambalo lazima ujue, jina Constirelax. Yaani jina lenyewe tu linajielezea kwamba Constirelax ni nini. Maana yake ni constipation relaxation. Kwa pamoja ndio inaitwa Constirelax. Lazima uijue hiyo bidhaa, ni muhimu sana kuijua bidhaa. Hapa nakupa tu hints ndogo ndogo. Lakini jambo la pili ambalo lazima ulifahamu kwenye hii bidhaa, inafanya kazi gani? Inafanya kazi gani Constirelax? Kwamba hii bidhaa unampatia mtu gani ili iweze kumsaidia. Lakini jambo la tatu ambalo lazima ulijue kwenye hii bidhaa ambayo ni Constirelax, watu gani wanatakiwa kutumia? Ni jambo muhimu sana ambalo unatakiwa ulijue. Lakini sio hivyo tu, namba 4, lazima ujue sio swala tu watu gani ambao wanatakiwa watumie. Pia kitu kingine ambacho unatakiwa ujue, lazima ujue inazuia mtu kupata magonjwa gani gani au inaondoa magonjwa gani. Hivyo ni vitu muhimu ambavyo lazima uvijue. Kwa hiyo ukishavijua, mwisho wa siku unakuja kuangalia Matumizi yake. Matumizi yake yakoje? Yaani ni kitu ambacho unatakiwa ukifahamu, kwa sababu usipokifahamu namna ya matumizi yake, hivi ni vitu ambavyo vitakusababisha ushindwe kuuza vizuri hii bidhaa. Ukishajua matumizi yake sasa ndipo hivi vitu hapa tunaashumu umeshajua. Lazima ujue sasa, kitu cha sita, lazima ujue magonjwa kulingana na bidhaa. Sasa tunapoenda kuangalia magonjwa kulingana na bidhaa, kuna vitu ambavyo lazima uviangalie kwenye magonjwa ambavyo ni muhimu sana uvijue. Magonjwa tunaangalia kwanza, jambo la kwanza tunapoangalia ugonjwa, tunaangalia historia ya ugonjwa, yaani sababu za ugonjwa kutokea. Ukishajua sababu za ugonjwa kutokea, kwamba labda ugonjwa wa, kwa mfano ugonjwa wa mtu kupata choo kigumu unatokana na nini? Unatokana na mtu kutokunywa maji ya kutosha. Sasa kwa sababu ya watu hawanywi maji ya kutosha, wanapata ugonjwa. Ulaji mbovu wa vyakula, mtu anakula vyakula ambavyo havina fiber. Hizo ni sababu za pili. Labda mtu ana tabia ya kula hali kwa wakati, anakula tu hovyo hovyo hovyo, au ulaji wa vyakula kwa muda mrefu, au mtu anapojisikia haja kubwa haendi chooni kwa muda huo, anajizuia asiende kwa muda huo, anasema nitaenda baadaye. Kwa hiyo hayo yote yanasababisha ugonjwa. Ugonjwa ukitokea una madhara gani? Hilo ni jambo la ngapi? La pili ambalo lazima ulijue kwamba huu ugonjwa unakuwa na madhara gani ukimpata mtu. Madhara gani au unasababisha magonjwa gani mengine mtu akiwa ana huo ugonjwa ambao tumeshaangalia chanzo chake ni nini. Ukishajua mtu anapata madhara gani, kwa mfano mtu ambaye anakuwa na constipation, madhara ambayo anaweza akayapata, atapata choo kigumu. Choo kigumu kikiwa kwa muda mrefu kitasababisha aweze kupata maumivu wakati wa kujisaidia. Wakati maumivu wakati wa kujisaidia, tumbo itajaa gesi. Tumbo likijaa gesi itasababisha kwamba awe na wingi wa sumu mwilini ambao ni madhara, inasababisha figo inakufa pamoja na ini ndani ya mwili wake na kusababisha mawe kwenye figo. Lakini pia unakuja kuangalia kwamba huyu mtu anaweza kupata bawasiri. Kwa hiyo haya ni magonjwa mengine ambayo yanaweza yakafanya nini, yakampata. Lakini kwenye kila ugonjwa sasa, jitahidi ujue dalili zake, kwa sababu utakapojua dalili zake, unapokuja kuzungumza na mtu atakuelewa kirahisi zaidi unapozungumza kwamba unajua, kwa mfano watu wana matatizo haya, ukipata ugonjwa huu utakuwa na tatizo hili. Kwa hiyo dalili zake ni kama hizi. Kwa mfano, mtu kujisikia kiungulia, hiyo ni dalili mojawapo. Mtu kupata choo lakini hamu ya choo inapotea kabisa, unajisikia unakaa siku nzima hujaenda haja kubwa, kwa hiyo unakuwa na tatizo tayari. Kwa mfano, kujisikia ukienda chooni ukijamba hivi, kwa mfano unatoa harufu mbaya ambayo inanuka sana, hiyo ni ishara mojawapo ambayo sio nzuri kwamba mmeng'enyo wako wa chakula sio mzuri. Kwa hiyo unapozungumzia hizi dalili tayari inakuonyesha huyu mtu anapokusikiliza anakuelewa kwamba anatakiwa hilo ni tatizo, anatakiwa atumie bidhaa yako. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuweza kumclose ili mwisho wa siku uweze kufanya nini? Uweze kuuza. Kwa hiyo ni muhimu sana kuyajua magonjwa yanayokuwa related na ile bidhaa unayotaka kwenda kufanya nini? Kumpatia. Alafu ukishamaliza sasa kwenye hivyo vitu ukiwa unavijua vyote, utajikuta sasa unapozungumza na mtu unajikuta unatumia, kwa mfano, ili uweze kumfikisha mtu kwenye climax ya kuuza, sema climax ya uuzaji, unajikuta unahitaji kuwa na dakika 10 mpaka 15 za maelezo. Hapa nazungumza mtu unayezungumza naye uso kwa uso, lakini mtu unayezungumza naye kwenye simu unahitaji dakika 2 za kuweza kumwelekeza ugonjwa kwa haraka. Kwa hiyo hivi vitu vikiwa kichwani, maana yake vinakuwa vinatiririka. Mara nyingi watu wanapigiwa simu, nimeona hii bidhaa yako ya Constirelax shilingi ngapi? Na wewe unaanza kumjibu 70,000 bila kuanza kumwelekeza kujua ana tatizo gani, tatizo lake lina muda gani, limeanza vipi, ili unapomsikia inakupatia mbinu sasa ya wewe kumwelekeza bidhaa yako kwamba unajua bidhaa yangu ya Constirelax hii ni bidhaa nzuri sana kwa sababu zifuatazo. Kwa sababu bidhaa unakuwa unaijua vizuri, unajikuta una flow.
Sasa ukiwa una flow kwa kufuata mtiririko huu kwenye kila bidhaa, kuuza kwako itakuwa ni jambo ambalo ni rahisi. Na ukiweza kuuza hizi bidhaa za BF Suma, utajikuta maisha yako tu yanakuwa mazuri automatic, wala huhitaji kutumia nguvu nyingi, na baadaye utajigundua kwamba katika kule kuuza ambako unafanya unajikuta unapata client wengi ambao unawahudumia, na kwa kuwahudumia inakuletea faida wewe mwenyewe. Labda tuangalie mfano mdogo hapa ambao namna gani unaweza ukatengeneza faida. Kwa mfano hapo nimezungumza namna ya kuuza, lakini njoo tuzungumze namna ya kutengeneza PV pamoja na faida, ambacho ndio kitu ambacho nafikiri ni kikubwa sana ambacho wengi wanashindwa kukifanya. Tunazungumzia faida, alafu tunazungumzia PV, hivyo ndio vitu viwili. Tunazungumzia distributor price, tunazungumzia retail price, ile ni bei ya kuuzia, alafu tunazungumzia distributor price, alafu tunazungumzia quantity, kiasi cha bidhaa unazotaka kufanya nini, kuuza, alafu tunazungumzia bidhaa yenyewe. Kwa mfano mimi nimeamua bidhaa yenyewe, yes, bidhaa yenyewe. Kwa mfano mimi nimeamua kila siku, kumbuka nahitaji kuuza, nataka nipate wateja, nataka nifurahie biashara yangu, nataka biashara yangu iwe na maana kwangu. Kuna vitu ambavyo lazima niwe navijua. Cha kwanza lazima nijue kwamba mimi nahitaji niuze bidhaa gani, kwa sababu utakapojua bidhaa unazotaka kuuza ndipo utajua utangaze nini, either Facebook au YouTube, Instagram au kwenye status yako uposti bidhaa gani. Sio unajipostia tu, mwingine anakopi kama zilivyo, anapaste zote, hata haelewi anachotangaza ni nini. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima ujue. Kwa mfano mimi najua kabisa nahitaji niuze bidhaa inayoitwa Femicare. Femicare, sawa. Sasa Femicare ni bidhaa ambayo mimi natakiwa niuze. Najua Femicare kwa distributor price kwa kila moja inauzwa kwa dola, inauzwa dola 11 ambayo ni shilingi 25,300. Hiyo ni faida, hiyo ni bidhaa kwa bei ya distributor. Aba mimi naiuza shilingi 45,000 kwa piece moja. Hiyo ni faida ambayo nafanya nini? Naiuza. Alafu faida yangu kwa kila bidhaa ambayo nitaipata, faida yangu ambayo nitaipata itakuwa, faida yangu itakuwa ni shilingi, faida yangu 28,300 ambayo itakuwa kwa kila bidhaa moja itakuwa 20,800. Nitachukua hii, nitatoa hii hapa. Hiyo ndio itakuwa faida yangu. Sasa faida, afu kumbuka hii bidhaa ina PV ngapi? Ina PV 10. Kwa hiyo sasa hapa ninakuwa ninajua kabisa kwamba okay, mimi kitu ambacho naenda kukiuza na faida ambayo itaniingizia ndio hiyo hapo, shilingi 19,700. 19,700 ndio faida ambayo nitakuwa naingiza kwa kila bidhaa ambayo nitakuwa nimeuza baada ya kumuuzia mtu. Sasa hapa ni kwa kila pisi moja nitakayokuwa nimefanya nini? Nimeiuza ya Femicare. Kwa hiyo sasa kwa mfano ikitokea mimi nimeuza pisi za Femicare 4. Sawa? Femicare. Nimeuza Femicare ngapi? 4. Je, faida yangu itakuwa ni sawa na shilingi ngapi? Kwa hiyo itakuwa 4 quantity mara faida ya kila bidhaa moja, alafu PV nitakazokuwa nimetengeneza, nitakuwa nimetengeneza PV 40. Kwa hiyo nakuwa najua kabisa okay, sawa. Siku moja nimeuza Femicare zangu 4. Kwa hiyo katika Femicare 4 ambazo nimeuza, cha kwanza nimetengeneza faida shilingi 40,000. Lakini cha pili ambacho nimekifanya, nimetengeneza faida shilingi 78,800. Hiyo ni faida kwa siku moja kwa kuuza Femicare 4 tu. Sasa ili niweze kuuza Femicare hizi 4, nini natakiwa nifanye? Lazima nitenge muda wa kwenda kujifunza namna gani hizi bidhaa zangu zinafanya kazi.
Na ili nieleze bidhaa zangu namna gani zinafanya kazi, kuna mambo ambayo lazima nizingatie kwenye Femicare. Lazima niijue Femicare vizuri. Lazima niijue bidhaa ya Femicare vizuri. Nataka niijue bidhaa ya Femicare, naijuaje? Maana yake hapa ninakupa mbinu sasa za kuweza kufanya ili uweze kusaidika, ili unapofanya huu unafanya kitu ambacho unajua kabisa kitakupatia nini? Kitakupatia tija mwisho wa siku. Okay, unataka kujifunza, lazima utenge muda wa kujifunza. Kumbuka kwamba kujifunza ndio key, na unapojifunza unakuwa na njia nzuri ya kwenda kuzungumza na watu kitu ambacho kinaeleweka na watu waweze kuelewa, kwa sababu swala sio kuwaelekeza watu, swala ni kuwafanya watu wakuelewe na kile unachoenda kukifanya. Sasa mimi nilishatengeneza baadhi ya vitu ambavyo vitakusaidia. Kwa mfano, unaenda kwenye YouTube channel, kuna channel inayoitwa Bright Future Tanzania, hii hapa Bright Future Tanzania. Kwa hiyo cha kwanza unachotakiwa kufanya ukienda kwenye hii account, kwa sababu hapa ndipo pana masomo, hii inaitwa Bright Future Tanzania. Ukienda YouTube utaipata. Ukifika YouTube kliki, alafu ukiona Bright Future Tanzania utaigundua kwa sababu ina hii logo, hii hapa logo ya BF Suma, kwa ni rahisi kujua. Nenda kwenye kitufe kimeandikwa subscribe, hakikisha ume subscribe. Usubscribe peke yake, unaminya hapa ili kuletee kwenye kikengele ili uweze kuwa unaona video mpya zinazofanya nini, zinazowekwa. Lakini baada ya hapo, baada ya kuwa umesubscribe na vitu vingine vyote, kuna wapi unakoenda kupata hivyo vitu vyote vilivyomo humo ndani. Ukishaminya kwenye hii video, hii account itafunguka. Usipate shida, nenda sehemu ambayo inaitwa playlist. Ukienda sehemu hii hapa ya playlist, utaiminya sehemu ya playlist, na ukishaiminya sehemu ya playlist itakuletea mfululizo sasa wa video zote za playlist za BF Suma. Utagundua kuna vitu vitatu ambavyo vipo kwenye hizo video. Kuna video ambazo zipo ni za product, BF Suma product pekee. Kwa kama unataka kujifunza product, kuna video 29 ambazo ziko hapo ambazo zitakusaidia kuweza kuzijua bidhaa vizuri. Lakini kama unataka kwenda kujifunza biashara, namna ya kujenga biashara, kualika watu, kufundisha, kukuza team, utaenda kukuta hapa kwenye business building. Lakini pia kama unataka kuwa motivated kujifunza kutoka kwa watu ambao wamefanikiwa kwenye biashara ya BF Suma, utaenda kwenye motivations hapa, utakutana na video nyingi ambazo zinaeleza vitu mbalimbali vya motivations ambazo unataka uweze kujifunza. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vitakusaidia ili uweze kujua. Lakini baada sasa ya kwenda hapo, utaenda kumfungua hapa kwenye bidhaa. Kwa mfano utaenda kuzifungua. Ukizifungua tu hapa hii list, full list, inakuletea video zote kama unavyoziona hapa, video zote zipo hapo. Kila bidhaa ya BF Suma unayoijua wewe ambayo ipo sokoni zinapatikana. Kwa mfano hii hapa ni bidhaa inaitwa Celebrin, video ya kwanza. Ya pili Feminage, unakutana na hii nyingine ambayo hii ina Pure and Broken Ganoderma, unakutana na Prostate Relax, unakutana na virutubisho vya afya ya uzazi ya mwanaume, unakutana na Suma Fit Program na bidhaa, kila aina ya bidhaa ya BF Suma unazozijua zote ziko hapa, zimeelezewa vizuri katika mfumo ambao utaelewa vizuri product zinafanya nini, inafanyaje kazi, na zinavyoelezea hazielezei tu bidhaa tu kiujumla, inaelezea bidhaa mpaka ndani kuna video ambazo zina support kukuonyesha ili uweze kuelewa vizuri. Kwa hiyo utakapopata video yoyote unataka ujue bidhaa gani, ingia, jifunze, tenga muda kwa ajili ya biashara yako. Usitake tu kupata faida ambayo hujainvest. Tumia muda kuinvest. Hivi kila kwa siku moja ukitenga kwamba leo nataka nijifunze tu bidhaa ambayo ni labda ni Femicare, umetenga muda wako, umesikiliza kwenye video huku, umemaliza, umeenda umejifunza baadhi ya vitu upande mwingine, umegoogle, umejifunze. Hii ni dunia ya information, kwamba information unapozitaka sio mpaka uitwe darasani uweze kufundisha, zipo muda wote unapozitaka. Kwa hiyo utakapojifunza utajikuta unakuwa na uwanja mpana wa kuweza kuona bidhaa zetu zinafanyaje kazi, na itakusaidia unapoenda kuzungumza sasa na watu ili iwe rahisi wewe kuweza kuwauzia watu. Lakini njia nyingine ya pili ya kuweza kupata hizi bidhaa kiurahisi, unaweza ukaingia ukaandika hashtag afu ukaandika BF Suma University. Ukiandika BF Suma University ukaclick, utaona Tayari video zako zote zinakuja ambazo zote zina hashtag ya BF Suma Universities ambazo utazikuta ndani humo ndani zote zinafundisha. Yaani BF Suma ni kama chuo kinafundisha vitu vingi ambavyo sasa ukivielewa hivyo vitakusaidia kuweza kuona vitu mbalimbali. Kwa kila utakapojifunza utajigundua unajipa chance ya kuweza kuelewa vitu vipya, na kila unapoelewa utajikuta kwako inakuwa ni advantage ya kuweza kujifunza na kuwafundisha watu wengine ambao na wenyewe wanataka kujifunza kama wewe jinsi ambavyo unaelewa. Kwa hiyo nikusihi sana mwanachama wa kampuni ya BF Suma, hata kama ukiona mtu amesafiri kilomita 1000 alianza na hatua ya kwanza. Kwa hiyo haijalishi unapitia nini, lakini pale unapotaka mambo yako yawe mepesi, wekeza nguvu zako kwenye kujifunza ili uweze kuelewa, ufanye vitu kiprofessional. Kwa hiyo tenga muda, jifunze, elewa. Ukishajifunza na ukishaelewa, itakuwa ni rahisi kwako kuweza kuzungumza na wateja na wateja wanaelewa. Kwa hiyo ni kuachie tu changamoto moja, jifunze, uelewe, wasaidie downlines wako wawe katika namna ambayo ni nzuri. Mwisho wa siku utapata timu ambayo ina mafanikio na wewe pia utakuwa na mafanikio kama kiongozi. Asante sana, jipe muda, jifunze, fanya kwa bidii, mtangulize Mungu mbele, kila kitu kinawezekana. Nikutakie kila la heri katika uuzaji. Asante kwa kunisikiliza. Naitwa Dr. Ibrahim Chenza.